Chache tu kuelekea tamasha hili la Land Rover Festival ndani ya jiji la Arusha kwa mara ya kwanza 2024. Joto limeendelea kupanda huku na kule. Watu wenye Land Rover zao wamekuwa na hamu na ghamu ya kushiriki katika tamasha hili kubwa kabisa ambalo litachochea utalii na uchumi katika jiji la Arusha.
Na hizi ni siku za lala salama ambapo Kamisheni ya Utalii na Mambo Kale Zanzibar nao wakionyesha utayari wao kwa kushiriki katika tamasha hili muhimu adhimu na kram kukuza utalii wa Tanzania.
Kukubali Kamisheni ya Zanzibar kuja kwenye Land Rover Festival na magari 10, hiyo ni ishara ya kwamba hujaja tu kama kiongozi, hujaja tu kama kuomba mashirikiano, bali umekuja kuonyesha kwamba mimi nataka kushiriki kwa vitendo. Kwa hiyo umeniachia deni ya kwamba na nyinyi ndugu zangu mnaosimamia Tato, Women Tour Operator na watu wengine, ya kwamba tarehe 24 na 25 mwende Zanzibar mkashiriki kamilifu, kwa sababu ndugu zetu wameamua kushiriki katika jambo hili kwa vitendo la tarehe 12 Land Rover Festival katika mkoa wetu wa Arusha.
Hata hivyo, Kamisheni ya Utalii na Mambo Kale Zanzibar haikuja hivi hivi, nayo ikatumia fursa ya Land Rover Festival 2024 kusema lake jambo.
Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kupitia Kamisheni ya Utalii inatangaza rasmi maonyesho ya kwanza ya utalii na uwekezaji Zanzibar, Zanzibar Tourism and Investment Show, yatakayofanyika tarehe 25 na tarehe 26 Oktoba katika kituo cha maonyesho cha Zanzibar Dimani. Maonyesho haya chini ya kauli mbiu kukuza utalii endelevu, uhifadhi wa urithi na uwekezaji, yatakuwa jukwaa muhimu la kimataifa ambalo litawakutanisha wawekezaji, watalii na wadau wa sekta mbalimbali za utalii kutoka ndani na nje ya nchi. Maonyesho ya utalii na uwekezaji Zanzibar 2024 yatashirikisha wadau zaidi ya 250 ikiwa ni pamoja na wamiliki wa hoteli, vivutio vya utalii, waendesha misafara ya kitalii, tour operators na wawekezaji.
Hakuna utalii bila umoja kati ya Zanzibar na sisi wetu wa Arusha. Kwa hiyo tushikamane, tuwe pamoja, tujenge utalii wetu, na ndio fursa ya ajira kwa watu wote. Nikushukuru tena kwa kuja kwako, na tumeshakubaliana airport yetu ya hapa ya Arusha, mtu wa masoko ameshaona eneo, atatangaza utalii wa Zanzibar, na sisi upande wa kwetu wa Arusha twendeni kule, tumeshapewa nafasi tukaangalie katika airport ya Zanzibar, tuweke matangazo ya utalii wetu wa safari.
Hii ni Kadoshi TV.